Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema Jabez alikuwa mtu aliyepata heshima mbele ya ndugu zake zote. Na sote msikilize, ukienda mahali pote unajikuta wa kuheshimu, unajikuta unafanya nini? Unanongonea, unakosa nini? Amani, unakosa furaha. Mtu anataka kupatikana, iwe Ulaya, iwe Marekani, iwe Afrika, iwe mjini, iwe kijijini, iwe kwa kanisa, iwe kwa familia, unataka mahali pote unapatikana, watu wanafanya nini? Wanaheshimu. Na Biblia inasema Yabesi aliheshimika na ndugu zake zote. Ndugu zake zote ni wanani? Wana wa Jonadabu. Ndugu zake zote ni wanani? Ni Warekabu. Ndugu yake wote nani? Ni familia ya Benjamini. Lakini katika hii familia nzima Yabesi ndio aliheshimika na ndugu zake zote. Na kwa nini anaheshimika? Unapata mstari wa 10, Yabesi alifanya mambo mbili. Alifanya maombi na maombi yake nikakwambia maana ya jina Jabez kwa Kiswahili, na lazima ujue maana ya jina yako. Jina inaweza kukuharibia kila kitu. Jina ya Jabez ni kusema ni uchungu, ni shida, ni matatizo. Mama yake alipomzaa katika shida, kuna watu wanazaliwa kwa furaha, lakini Jabez alizaliwa katika shida, ni matatizo alikuta, si matatizo alianzisha. Mama yake alipomzaa akasema ataitwa Jabez kwa sababu nimemzaa kwa uchungu. Lakini Jabez alipoendelea kukua na kuwa juu, watu wake wote wakamheshimu. Ndio nakwambia, ukizaliwa kwa familia maskini ni makosa ya wazazi wako. Ukiendelea kuwa maskini ni makosa yako. Ukizaliwa kwa familia watu wa kusoma ni makosa ya familia. Ukiendelea pasipo kusoma makosa ni yako. Kwa sababu Yabesi anasema mama yake hakujipanga jina, ni mama amempanga jina, na mama amempanga jina kutokana na nini? Na hali yenyewe. Yabesi haijui, haitambui, lakini ni watu wazima wanaijua na kuitambua kwamba amemzaa katika shida, akamwita Yabesi. Lakini Yabesi alipokuwa pahali akuwe na shida na akomae na shida na azeke na shida, Yabesi akahesabika kuwa na nini? Na heshima. Na hiyo heshima ilitoka wapi? Biblia inasema mambo mbili. Akaomba Mungu, na katika maombi yake aligawa maombi kwa mifumo ngapi? Mbili. Nakwambia kwa hali yote na namna yote, kama unataka kutoka pia chini, kama unataka kupanuka, lazima uwe mtu na heshima nini? Maombi. Na kama umekuja hapo hujajua kuomba, ujifunze tu polepole. Anza neno moja, hapana kunyamaza kabisa. Anza tu neno moja, au kose neno moja, sababu unanijua. Yaani pole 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 pole. Kuna watu tulikutana nao mara ya kwanza pata kujua kusema kwa kuomba kwa, lakini leo wanaomba, wanapoomba na nguvu na furahi. Na wewe pia umekuja, tunataka wewe kama wewe, kwa sababu kuomba ni kusema na Mungu. Mungu ni baba yetu. Mzazi wote anafurahia kuongea na nani? Na mwanao. Unaona huyo kuna sumbua pale, mama yake kunasikia sauti yake, anajua bila anaongea. Sisi tunaweza kusikia, lakini mama anajua amesema hivi. Sasa unaweza kuwa katika hatua ya kiroho hujakuwa na maneno mingi, tamka moja. Akaenda kuomba mbele ya Mungu, akamwambia Mungu mambo mbili. Unasikiliza, unanifuate. Amepata hekima, amepata heshima, lakini kwa kupata heshima, source, chanzo ilitokana na maombi. Lakini hii maombi aliomba akielekeza kwa vitu ngapi? Viwili. Akasema kitu ya kwamba na ya kwanza, naomba unibariki. Hiyo ni aina ya kwanza ya maombi. Lakini aina ya pili ya maombi, na upanue mipaka yangu. Nikakwambia ukiona mtu yuko naomba abarikiwe na kazi, kwa hivyo ana nini? Kazi. Ukiona mtu yuko naomba abarikiwe na mke, kwa hivyo ana nini? Ana mke. Sasa Yabesi kama aliomba maombi abarikiwe, alikuwa na maisha ya umaskini, ufukara, hakuwa na chochote. Hiyo ilikuwa maombi yake ya kwanza. Naomba unibariki.
Na nikwambia katika mambo ya kiuchumi, Mungu atubariki sisi? Hapana. Katika mambo ya uchumi, Mungu anabariki kazi ya nini? Ya mikono yetu. Na ndio takwambia kwa nini kule mbele tunataka kujua. Nakwambia kusudi mtu apanuke, mambo ngapi? Saba. Tulianza na jambo ya kwanza, leo tunaingia pointi ya pili. Tutakwambia kwa nini aliomba abariki. Jambo ya pili, akaomba Mungu apanue. Sasa ukiona mtu anataka mtu vitu vipanuke, kwa hiyo kuna jambo anafanya, lakini kwa kiwango nini kidogo, haijakuwa kubwa. Kama sisi maombi yetu tunataka Come and See Fellowship ifanye nini? Ipanuke, iwe kubwa. Sasa na Mungu akasikia maombi ya Yabesi. Yabesi baada ya maombi yake kusikilika, namba 1 akabarikiwa, namba 2 akapanuka akawa big, na ikasababisha watu wake wote, familia, marafiki, wandugu, watu wote wampe nini? Heshima. Kwa mtu kuheshimiwa inategemea tu ana vitu kiasi gani. Sikudanganya. Hata kama mtu akuwa na kuheshimu, we pambana tu kupata vitu, apende asipende, ule mtu anaenda kufanya nini? Kukuheshimu. Sasa tulisema pointi ya kwanza, kusudi watu wapanuke. Mungu akutuitia tu vitu tudogo. Mungu anataka tupanuke kiuchumi, kibiashara, kifamilia, kiroho, kijamii. Mungu anataka tupanuke, lakini kwa mtu kupanuka kunahitaji mambo saba, na tulisema pointi ya kwanza, kama tunataka kupanuka, lazima kwanza tuwe pamoja na kuwa na nini? Na umoja. Mahali pote watu wako pamoja hawana umoja, hawawezi enda mahali. Familia yote mume na mke wakiwa pamoja na hawana umoja, hawaende mahali. Lazima kama tunataka kupanuka, lazima tuwe pamoja na tuwe na umoja. Nguvu yetu yote, akili yetu yote, mawazo yetu yote, maneno yetu yote, mipango yetu yote tuipange tukiwa na nia ngapi? Moja. Ajenda ikiwa moja hapa kanisani, tutainuka. Ajenda ikiwa moja nyumbani kwenu, mtainuka. Ajenda ikiwa moja katika familia, mtainuka. Lakini Biblia inasema kila utawala utakaopigana wao wenyewe, huyo utawala utafanya nini? Utasambaratika. Wewe ukiona familia wanagombana wanagombana, elewa waende mahali popote. Ukiona kwa kanisa wanagombana wanagombana, elewa waende mahali popote. Ukiona kwa nchi wanagombana wanagombana, elewa waende mahali popote. Na ndio nilikwambia Mungu alipogundua Yakobo mahali alimtuma abarikiwe kwa Labani, walipoanza tukumsengenya, walugomvi ilipoanza kutoka, Mungu akafanya nini? Toka, akamwambia toka. Baraka haiwezi kuwa mahali kuna masengenyo. Baraka haiwezi kuwa mahali kuna manunguniko. Baraka haiwezi kuwa mahali watu yuko na yake mawazo na yuko mawazo, haiwezekani, haitatokea. Hata huyu atumie bidii na huyu atumie bidii kwa njia yake, nayo hamtaona kitu chochote, kwa sababu kwa Mungu kufanikiwa, Mungu hakuwa na chochote, lakini kwa Mungu kupata kila kitu. Walikuwa mbinguni, Baba, Mwana na Roho, lakini walikuwa pamoja na walikuwa na nini? Umoja. Hakikisha kwa familia yenu, kwa ndoa yako mko pamoja na umoja, kwa familia yenu mko pamoja na umoja, hapa kanisani pamoja na umoja. Nakwambia mkiwa pamoja na umoja, Mungu akasema hakuna mtu atawazuia kuweza kufanya jambo lolote. Watu ndio kila kitu, lakini ukiona watu wako pamoja hawana kitu chochote, elewa ni watu wako pamoja, lakini hawana nini? Umoja. Mtu ana kila kitu. Sasa leo tuende kuona pointi ya pili ilisababisha Jabez awe maskini, na pointi ya pili inazuia watu kukosa kupanuka. Sisi tunataka kupanuka, sisi tunataka kwenda mbali, lakini kama hujajua nini na nini, twende kuona nini na nini ilisababisha Jabez alipozaliwa. Wasema mpaka mama baba wanampanga shida mateso. Kwa nini hiyo shida ilikuwa kweli? Hii shida ilianzia wapi? Ni shida ya aina gani?
Ni shida namna gani kwamba mtoto azaliwe pale mwambie Baraka, mwite Neema, lakini unamwita nini? Shida. Nimemzaa kwa uchungu. Yeremia sura yake ya 35 mlango wake wa 6 mpaka wa 10. Lakini huo utaandika Yeremia tu sura ya kwanza 35 mlango wa kwanza mpaka wa 10. Yeremia 35, andika 35 mlango wa kwanza mpaka wa 10. Lakini msomaji atatusomea 35 kwa ajili ya kukomboa muda, mlango wa 6 mpaka wa 10. Tuone chanzo ya matatizo ya kwamba mtu amezaliwa tu anamwita shida, kwa sababu amezaliwa kwa familia ya shida.
Yeremia 35.
Tutasimama.
Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu.
Soma anzia 5, anzia 5.
Imeandikwa, nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa Rekabu, nikawaambia, nyweni divai. Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake aliyowapeni. Nasi tumetii sauti ya Yonadabu
Nasi tumetii sauti ya Yonadabu
mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu, wala tusijengee nyumba za kukaa,
Nyumba ya kuishi,
wala hatuna shamba la mizabibu, wala konde wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii, tukafanya sawasawa na yote aliyotuamuru Yonadabu
na hatuna ni shamba babu yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukae chini. Nataka kuonesha wapi chanzo ya matatizo ya Jabez. Kwa hiyo kuzaliwa tu na mara moja apewe jina yake nini? Shida, kwamba wamemzaa katika shida. Israeli ina kabila 12, ni watoto 12 wa Yakobo, na katika kabila 12 Rebeka, ule mwanamke aliyekuwa na Rebeka Raheli, mwanamke aliyependwa, alizaa watoto wangapi? Wawili. Alizaa Yusufu na alizaa Benjamini. Na huyu Benjamini, Yusufu ndio alikuwa anapendwa kwanza na baba yake, lakini Yusufu baada ya kupotea, upendo wote ukaenda kwa nani? Kwa Benjamini. Na Benjamini akazaa kazaa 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 kazaa. Mnajua zamani sisi wote hawa, mnaelewa, sisi wote hawa ni watoto wa mtu ngapi? Sisi hawa wote ile tu wazazi kuzala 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 kuzala. Angalia, baada ya miaka 300 watoto wa watoto wako wanaweza kuoana, hawana undugu, hawana undugu kabisa na wajuani. Sasa watoto wa Benjamini walipoendelea kuzaa kuzaa, wanaenda kwa nchi Mungu aliwapatia, amewaambia wende wakule asali na nini na maziwa. Hiyo nchi Mungu aliwapatia, amewaambia nimeona mateso, mnateswa Misri. Sasa nimewatoa katika nchi ya mateso na wapeleka katika nchi imejaa asali na nini. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu, mateso si mpango wa nani? Wa Mungu. Na ndio Biblia inasema mambo yote mabaya haitoke kwa Mungu. Ukikosa pesa ni mambo mabaya, ukikosa mke, ukikosa mume ni mambo mabaya, ukikosa familia ni mambo mabaya. Na walipofika kwa hiyo nchi, mwanzo wao wa Benjamini ndio watu wa kwanza walipata ufalme, uraisi, mfalme Sauli.
Alikuwa Mbenjamini. Walikuwa nalima, walikuwa napanda, na Mungu aliwaambia walime, wafanye kila kitu, lakini zaidi waliendelea kuzaana. Ukatokea mtu kwa jina yake Jonadabu, ukatokea ndani ya Wabenjamini ukoo wa nani? Wa Rekabu. Sisi sote hapa, mimi ni ukoo ya Mrega, wewe ni ukoo wa nani? Si kabila, ni ukoo. Huyu ni ukoo, kila mtu ana ukoo. Uko na lele. Ukatokea mtu kwa jina yake Jonadabu, na babu yao alikuwa Mrekabu. Rekabu. Jonadabu akaita watoto wake wote, na hii ni kabla Jafeti afanye nani, nani afanye nini, Jabez kuzaliwa. Akaita watoto wake wote akamwambia, unajua nchi Mungu ametupatia ni nchi nzuri sana. Ule nchi kule tulikuwa ilikuwa nchi ya mateso. Sasa kusudi tuishi kwa hii nchi miaka mingi, elewa, kitu kilimsumbua Jonadabu kupita kila kitu. Jonadabu aliogopa kufa ya mapema, alitaka watu waishi kwa muda nini mrefu. Hiyo ndio tu jukumu yake. Kitu ilikuwa nasumbua moyo wake, anataka kuona watu wake, familia yake, mke wake, watoto wake, wajukuu yake, vitukuu yake wasikufe wakiwa na miaka 50, wasikufe wakiwa na miaka 60. Anataka kuona wanafika miaka mingi. Sasa akapata ufunuo. Unasikiliza, kuna ufunuo wa kimungu na ufunuo wote wa kimungu ni sawa, inaenda sawasawa na neno ya nani? Ya Mungu. Lakini pia kuna ufunuo wa kishetani. Ufunuo wote wa kishetani inaenda kinyume na neno ya nani? Ya Mungu. Huyu mtu akapata ufunuo, akaita familia yake yote, akasema, hii nchi Mungu alitupatia, nimepata mafunuo, nataka tuishi miaka mingi, lakini kusudi tuishi miaka mingi kwa nchi, na wasii nyote, hata kama Mungu ndio alisema mulime, mimi nasema msifanye nini? Msilime. Namba 2, hata kama Mungu ndio alisema mtajenga, mimi nasi msifanye nini? Msijenge. Namba 3, hata kama Mungu ndio aliruhusu watu wakunywe mvinyo, divai, wapate kidogo katika Agano la Kale, naambia msifanye nini? Msifanye hiyo kitu. Msipande mashamba ya mizabibu, lakini mkae bila kazi, na ndio mtapata kuishi kwa miaka mingi. Na hawa watu wakatii, wakaacha kutii neno ya Mungu, lakini wakatii neno ya nani? Ya babu. Na walipoacha kutii neno ya Mungu wakaacha kulima. Wako leo, si story nyaiko. Ukienda Israeli unawafuata Warekabu na wakwambia wako sehemu mbili, wako Tel Aviv na wako Jerusalem. Ni watu wenye hawafanyi kazi yoyote, hawalimi, hawasomi, hawapandi, wanaishi maisha ya vichochoro chochore katikati ya mji, na maisha yao ikaharibika, na maisha ya watu iliharibika. Kwa hiyo mzazi aliwafanya nini? Number one, kando kiroho aliwajengea madhabahu ya umaskini, lakini kimwili pia akawafanya kuwa wanani? Wavivu, watu wasiofanya jambo lolote. Kwa chanzo ya matatizo ya watu, unasikiliza, hata tukiwa pamoja na tukiwa na umoja, lakini kama tujue chanzo ya matatizo yetu kule mahali tumefanya nini, tumetoka, inakuwa ngumu. Kuna mtu yuko maskini, si kwamba atafute, anatafuta, anapambana, anahangaika. Sasa cha umaskini huyu mtu hautaifananisha na mtu wa maskini mwenyewe asubuhi mpaka jioni anapiga story. Kuna mtu yuko maskini kwa sababu kazi yake ni story, mastori, mastori, mastori. Kuna mtu pia yuko maskini anataka kufanya vitu yenyewe afanye nini, ajui. Kama nataka kupanuka, ninataka kujua kwanza, kitu ya kwanza, kitu gani nasababisha mimi nisifanye nini, nisipanuke. Angalia, Jabesi alikuwa anafanya maombi, na kama alikuwa anaomba, alikuwa anajua kabisa chanzo ya familia yake. Anaomba unibariki, kwa sababu familia yetu ni familia isiyobarikiwa.
Na matatizo yetu inatokana na babu alisema tusifanye jambo lolote. Tuko mjini, tuko mjini, hatufanyi kazi, lakini mchana mzima tunakaa kupiga stori. Sasa akasema mimi nataka unibariki, nataka kutoka kwa hii mfumo ya hii maisha, na kisha unipanue. Wakati wote mtu hajajua chanzo ya tatizo, hata akitaka kupanuka hawezi kufanya nini. Unajua, kama hujue chanzo ya tatizo, hivi umefanya hii mwaka, mwaka ujao utafanya vile vile ulifanya hii mwaka. Lazima ujue kwanza umaskini wangu, kutokuendelea kwangu, kutokupanuka kwangu, kutokufanikiwa kwangu kunatokana na sababu gani? Kwamba Warekabu hawakuwa wajinga. Warekabu mwanzo walikuwa kama Waisraeli wengine wote, walikuwa na manyumba, walikuwa na mashamba, walikuwa na jenga, walikuwa wao ndio familia ya kwanza kuwa familia ya kifalme, familia ya Sauli, mfalme Sauli. Nafikiri hii matatizo ilianza, unisikilize, kwa sababu Sauli alipouawa wakaua watu wake wote, wakaacha wale wengine wakapotea. Sijui ndio kama Rekabu kule Jonadabu akakuja kutokea baadaye baadaye, na watu wenye Mungu ndio aliwachagua wakuwe wafalme, viongozi, na mfalme ana manyumba, mfalme ana mashamba, mfalme ana kila kitu. Lakini ukoo polepole poendelewa, familia ya Sauli ilipoua, hiyo mtazamo ikafanya nini? Ikatoka, wakaingia kwa mtazamo ya kutokufanya kitu chochote. Kwa hiyo walikuwa maskini, walikuwa na shida, walikuwa na matatizo kwa sababu hawakuwa wanafanya jambo lolote. Kwa hiyo ilikuwa ni kuamka, ni story, ni story, ni story, ni story, ni story, ni story. Kama mtu mwenyewe ananichosha mimi, nikiona uko unapiga story unanichosha sana, unaona uko unanipotezea wakati. Story haina chochote, tuongee vitu ya maana, tuongee maisha yako, tuongee maisha yangu, tuongee mambo ya mipango, nini tunaweza kufanya kwa maisha. Sasa Warekabu, chanzo ya matatizo yao ni kwamba hawakuwa wanafanya jambo lolote, na si kwamba wakutaki, lakini ni babu alianzisha wasifanye nini, wasifanye kitu chochote. Wote wakajipata na matatizo ya aina moja. Kwa hiyo hii matatizo hapa, unisikilize, ilikuwa na mfumo ngapi? Mbili. Mfumo ya kwanza babu ndio ameanzisha, kwa hiyo ilikuwa na madhabahu, matatizo ya kufanana kwa familia. Na kuna watu wako hapa kwa shida, si shida inaanza na yeye, si Yabesi alianzisha shida, Yabesi alikuta nini? Shida. Na kuna watu wako maskini hapa kwa sababu wanatokana na familia maskini. Iko maskini, amezaliwa kwa shida, amekuwa kwa shida, amelelewa kwa shida, amesoma kwa shida, mpaka amefika mtu mzima kwa shida. Mwisho ya siku unakuta pia hata anaoa na kuolewa, anaingia kwa ndoa inayofanana na wapi? Kwa ya shida. Sasa tulisema kwa wale wa zamani, wakina yeye na yeye na yeye wakina yeye wanajua mkiwa na matatizo ya kufanana, jina yake inaitwa madhabahu. Ukiona maisha yako inafanana na dada yako, maisha yako inafanana na ndugu yako, maisha yako inafanana na baba yako, maisha yako inafanana na mama yako, maisha yako inafanana na watu wa kwenu, maisha yako na familia na wajomba upande wa mama yako inafanana, jua ni matatizo, sio wewe umeanzisha, ni matatizo umefanya nini, umekuta. Na kama ni matatizo umekuta, nakwambia matatizo hapa ya Jabesi ilikuwa na picha mbili. Picha ya kwanza ni madhabahu ya kwao, lakini nitakupatia picha ya pili. Hiyo madhabahu ya kwao inawafanya wakuwe nani? Wavivu, watu wasioweza kufanya kitu chochote. Tulisema, nisikilize mzuri, unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa na bidii, unaweza kuwa unafanya kazi, lakini kama umetokana na madhabahu ya aina fulani, utaona ukitaka kupiga hatua unarudia, kwa sababu hauwezi enda kinyume na familia yako. Jonadabu waliwaletea mvinyo, Yeremia akawaita akawatengenezea. Mungu ndio anasema waite wana wa Yonadabu, Warekabu wote walete hapa, wanunulie mvinyo wakunywe. Mungu anataka wafurahi. Wakamwambia hata kama Mungu ndio anasema tukunywe mvinyo tufurahi, lakini babu yetu sisi alisemaga sisi tusifanye, tusikunywe mvinyo. Wakamwambia Yeremia, acha twende mbali, usituletee kitu ya pili hapa. Babu yetu alisema sisi tusilime, babu yetu alisema tusipande, babu yetu anatukataa tuishi kwa nyumba ya ghorofa, kwa nyumba anataka tuishi kwa hema. Angalia aina ya maisha. Kwa hivyo kama tunataka kupanuka, inahitaji kwanza tujue chanzo ya kitu gani inazuia tusifanye nini, tusipanuke. Kwa sababu unaweza anza mwaka kesho, unaanza na bidii yote, unaanza na nguvu yote, lakini kumbe una matatizo. Wewe ni nani? Mwana wa Rekabu, umetokana na familia ya nini? Ya umaskini, haitaki kupanuka. Na nakwambia kama mtu hataki kupanuka, akikutana na mtu mwenye anataka kupanuka, wanakosanaka, wanaachana, kwa sababu havifanani, haviingiane. Yeye anavutiwa, anashawishika, anafurahia kufanana na aina ya watu wasiopanuka. Niliwaambia hao ni wa zamani, niliwaambia hata Mungu alimwita Ibrahimu na alimuokoa Ibrahimu, lakini maisha ya Ibrahimu iliongozwa na mambo 20 na ngapi? Na moja. Na mambo yote 21 ilimpata Ibrahimu, yote 21 ilimpata Isaka, na mambo yote 21 ilimpata Isaka, yote 21 ilimpata Yakobo. Isipokuwa nikakwambia kwa bahati mbaya ni mambo 5 peke yake ilikuwa mazuri kwa maisha ya Ibrahimu na mambo 16 ilikuwa mabaya kwa maisha ya Ibrahimu. Kwa Isaka akarithi mambo 10. Maisha watu wengi wanaishi maisha ya kurithi, na ukiishi maisha ya wazazi wako umefeli maisha. Lazima ufike mahali wazazi wako wamefika, lazima ufanye vitu wazazi wako wakufanya, lazima uende mahali wazazi wako wakufanya nini, hawakwenda. Nakwambia kuzaliwa kwa familia maskini ni kosa la familia yako, wazazi wako, lakini kuendelea kuwa maskini ni makosa yako. Kuzaliwa kwa familia isiyo na mwelekeo ni kosa ya familia, lakini wewe kuendelea kuwa na maisha isiyo na mwelekeo ni makosa yako. Kwa sababu Jabesi alizaliwa kwa familia ya aina hii, wanapanga tu, anatoka kwa tumbo, familia yote wanakubali apangwe shida, anaitwa shida, familia inakubali. Unajua kama wakuwa wanafanana nao, ni mama ameleta jina, upande wa baba wangefanya nini? Wangekataa. Baba angepinga, hapana, mbona mtoto wangu utampanga shida na sisi tuko na maisha mazuri. Lakini wakakubaliana na upande wa baba na upande wa mama, wakakubaliana kabisa, sisi najua inakuwa kunisikiliza. Kama unatokana na familia maskini, ukikutana na mwanaume wa familia tajiri, ugomvi inakuwaka. Kama una mwanamke ni wa familia tajiri na mwanaume wa familia maskini, shida inakuwaka. Nakwambia, na mnaweza kuachana bila sababu ya maana, kwa sababu vile babu wao madhabahu yao na babu yao madhabahu yao haifanani. Ndio nakutaka maskini kwa maskini wanapendana, matajiri kwa matajiri wanafanya nini? Wanapendana. Haujui, kwa sababu ni vitu ya kiroho inakufanya tu uende. Ukiona msichana mtajiri unamkataa, umpende, haiko na mariko, sitaki anitawale. Na ukiona tuseme mtu iko na akili lakini basi sasa mimi haiko klasi yangu, hapana, mimi unakatala tu, haujui. Ni vitu familia iliongea zamani na familia ilifanya nini? Iliongea zamani. Sasa mkiwa familia ya aina moja, mnakutana, mnafanya nini? Mnaingia, mnakubaliana. Kuna mtu sitataka hamtamjua, kuna mtu Mungu aliongea naye, yuko kwa familia yenyewe, familia ya mume wao, waume zao wanazaa wavulana, watoto wavulana, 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 wavulana. Ni mtoto wa mwisho msichana alipatikana kwa shida. Hao walipozaliwa wavulana wanapoa, Kwa vitu vingi kwa maisha yetu hatutaki kujua. Lazima ujue stori ya kwenu, lazima ujue mahali unatoka, lazima ujue huko. Kuna vitu utapambana, utang'ang'ana, utataka upanuke. Unaweza hata kufungua biashara, unaweza hata kuanzisha kampuni, unaweza hata kuanzisha, lakini unakuta tena unarudia pale pale, zero.